Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Diva the Boss pamoja na Faiza Ali. Faiza bwana ameweza kumchamba kweli kweli Diva the Boss baada ya Diva bwana kuwa ameingilia swala zima la Faiza kumwambia mke mwenzake ambaye ni Happy, au tu, sio mke mwenzake, tunaweza tukasema kwamba mke wa mzazi mwenzake ambaye ni Happy kuweza kufuta picha na kutomzoea kabisa mtoto wake. Unaona bwana, nadhani hizi video nishakuletea na tumeona michambo ambayo alitoa Faiza Ali kwenda kwa mke wa Sugu. Unaona bwana, kuhusiana na kutomzoea mtoto wake. Sasa Diva the Boss bwana akawa ameingilia kati na Faiza Ali bwana akaja akamchamba kweli kweli Diva the Boss. Nadhani kwa huu ujumbe ambao Diva kaandikiwa na Faiza hawezi kurudia tena. Hawezi kurudia tena. Sasa Faiza kitu ambacho aliweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram, aliweza kusema kwamba naamrisha mwanangu afutwe kwenye peji ya mke wako. Manake hapa alikuwa anamwandikia Sugu. Sasa anasema naamrisha mwanangu afutwe kwenye peji ya mke wako. Kila mtu ana watoto wake, sitaki mwanangu. So, anasema kila mmoja ana watoto wake, so mwanaye hataki awekwe kwenye peji zao. Anasema naombeni mwende kwenye peji ya baba Sasha ambaye ni Sugu, mwambieni mke wake afute picha ya mwanangu, simpendi, sitaki unafiki mimi. Unaona bwana, huyo ulikuwa ni ujumbe wa Faiza Ali ambao aliweza kuandika. Diva the Boss akaja akacomment hapa kusema kwamba Faiza mpenzi, Faiza mpenzi, kuna kesho na kesho kutwa, hujui nani atakuja kukulelea mtoto wako. Faiza Ali, she kwamba Faiza Ali, she is too young and she has a way to go. So Diva the Boss kistaarabu tu aliweza kumbembeleza kwamba bwana, tulia Faiza, huwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakuja kukulelea mtoto wako. Faiza akaja akamjibu Diva kwa kumwambia kwamba tena koma, hujui uchungu wa mtoto, za kwanza wewe hapo ulipo, alafu mtoto wako atumike kwamba atumike kwamba alafu mtoto wako atumike. Anasema kwamba wewe ndo ularwe, uzae wewe kwa uchungu, hapo ndipo utaelewa. Tena koma, siku nyingine punguza shobo kabisa kwenye ishu za watu. Nimekujibu wewe kwa sababu wewe ni maarufu, komenti yako ina nguvu. Anasema koma kabisa, tuishie hapo hapo, mambo haya ya kuhusu. So Diva the Boss hapa aliambiwa azae na wewe, azae na yeye, azae na yeye ili aweze kuona uchungu wa mtoto, kwamba alalwe yeye azae kwa uchungu, alafu mtoto wake aje atumike na watu wengine we. So Mange Kimambi akaja akasema kwamba Faiza akamwangushia kichambo Diva the Boss kwa leo, kwa mara ya kwanza. Naomba niwe upande wa Diva the Boss 100%. Diva kaongea kiustaarabu sana, yani hata kustahili kichambo tena cha kunyanyaswa azae wake. Da! Hakuna asiyejua Diva the Boss anatamani mtoto leo kesho. Diva wala usijibizane naye, hujaongea kitu kibaya, sema alhamdulillah, utazaa wa kwako. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema kwa mara ya kwanza anamtetea Diva the Boss kwa sababu Diva kaongea kistaarabu sana, namuita kabisa mpenzi Faiza Ali, hujui kesho na kesho kutwa nani atakuja kulea mtoto wako. Faiza Ali, she is too young. Yes, lakini jamani, kichambo alichoshushiwa Faiza inavyoonekana ni kwamba hii issue kumbe inatoka moyoni, yani aongei tu just kufurahisha mitandao ya kijamii na nini, ni issue ambayo inatoka moyoni mwake, yani ni kwamba hataki mtoto wake azoelewe na yule mwanamke wa Sugu. Yeah, hataki mtoto wake azoelewe na yule mwanamke wa Sugu. Sasa kwamba ni huyu Diva the Boss Bitunguli au kwa sababu kwamba kaa huyu dada ni kichaa jamani, kwa sababu kwamba Diva ameongea kama mwanamke na mzazi ajaye jamani, hata kama hajazaa Haimaanishi kuwa hawezi kuona baya au jema kwa watoto wengine. Kwa sababu kwamba mwanawe sio wasugu tena, pumbavu kabisa Jezebel. Mwingine akisema kwamba ninachokupendea Mange Kimambi, huna adui wala rafiki. Anasema we atakayekuletea za kuleta unampa. Kwa sababu kwamba hivi Diva naye ni mtu wa kumshauri mtu, ye mwenyewe anahitaji ushauri kwenye maisha yake, achane na issue za watu kwanza, hazimuhusu kabisa. Hiyo kesho anayejua ni Mungu peke yake. Kwa sababu kama nasikia Mange Kimambi anaga upande wowote, ndo hii sasa. Ukisikia Mange Kimambi anaga upande wowote, ndo hii sasa. Hana rafiki wala hana adui, stress free. Mwingine anasema kwamba akome kuleta shobo kwenye issue za watu, huyo Mrs Tunguli. Kwa sababu kwamba ushauri wa nini kwenye maisha ya watu? Anasema mimi nasimama na Faiza bwana. Wamuache na kichaa chake. Mwingine anasema kwamba akome anavyojibu ovyo, kwamba akome anavyojibu ovyo na kusema watu waache kumshobokea kwenye maisha ya kimasikini. Hata akiulizwa kitu kwa uzuri leo yamemkuta. Safi sana Faiza. Okay. Mwingine sasa kwamba anasema which is perfectly, maana Diva the Boss shobo, Faiza na uchizi wake, but always anaga shobo na watu, anaishi maisha yake na drama zake na Happy na Sugu na kulea, kwamba na drama zake na Happy pamoja na Sugu na kulea wanaye na biashara zake. Diva linajifanya kutoa ushauri, mbona Faiza hajawahi kuja kucomment kuhusu mganga wako? Anasema kwamba alipo make stupid decision always Faiza anaga shobo na mambo ya watu, eti kiazi kama Diva the Boss naye anatoa ushauri, kwanza akafunike I say. Kwa sababu kama Mange Kimambi, mimi nakukubali kwa sababu wewe unaga upande. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyo sasa kwamba honestly wewe inaonekana kabisa shule hujaenda kabisa na kichwani akili huna. Oh my God, hivi kweli kabisa Faiza anaogopaga mtu. Unaona mpaka aweke kwamba unaona mpaka aweke fake page. Faiza kuna siri gani mtu ajui kuhusu yeye? Anachamba happy in public always. Leo aje kujificha kwa Mange Kimambi, kweli wewe mwehu nini? Anasema kwamba Faiza na wewe happy sura mbaya. Tena ukome unipe hapa sijaandika maneno, naona hapa amechamba kwa hasira mpaka alivyokuwa anaviandika vieleweke. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.